نبي العرب والعجم وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo tutaangalia kwa nini dua zetu hazijibiwi. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Na hapa lazima tuelewe kuna vitu viwili. Kuna kujibiwa dua na kupokelewa dua. Dua tunazoziomba zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipokea. Tatizo kujibiwa dua. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hawezi kusema uongo hata siku moja. Waman asdaqu minallahi qila, ni nani wa mkweli wa maneno kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah ambaye amesema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Kwa nini tunaomba dua alafu hazijibiwi? Ndugu zangu, sisi ndio tuna matatizo. Na hapa tutawapeni mifano hai. Angalieni miaka ya nyuma, kipindi kile ambacho dunia ilikuwa imevaa nguo, pengine katika mji kuna tatizo la maradhi yameingia, pengine katika mji kuna ukame wa mvua, watu walikuwa wanawafuata mashehe zao, shekhe, bwana tufanyie dua, mvua bado zimegoma bwana. Shekhe akinyanyua mkono tu juu, pengine zinasomwa Suratul Ikhlas tatu ngapi kadhaa, mvua zinanyesha. Kwa nini? Kwa nini dua zao zilikuwa zinajibiwa, leo hazijibiwi? Basi leo tutaangalia sababu zinazopelekea dua zetu zisijibiwe. Na kwenye dua kuna adabu za dua, alafu kuna masharti ya dua. Na hapa tuelewane Waislamu, si kwa kwamba mtu labda akiomba tu basi amefanya makosa, la, lakini yule aliyekwenda kwa adabu za dua na yule aliyeomba kufuata masharti ya dua, inakuwa ni rahisi sana dua yake kujibiwa. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tutakwenda kuziangalia siku ya leo. Dua, ndugu zangu Waislamu, ni ibada, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mambo alimfundisha Mtume Muhammad kwamba utaulizwa hivi, sema hivi, lakini kwenye swala la dua Mwenyezi Mungu akamwambia sema. Mfano, ndani ya Qur'ani kuna aya inasema wayasalunaka anil mahidh, Muhammad utaulizwa kuna kwa habari ya hedhi kwa wanawake. Qul, basi waambie, huwa adha, kwamba hedhi ni uchafu. Wayasalunaka anil ahila, Muhammad utaulizwa kuna kwa habari ya miezi miandamo. Qul, waambie, hiya mawaqitu linnas, kwamba hii miezi imewekwa kwa ajili ya hesabu za watu, kujua tarehe zao za hija kadha kadha. Lakini Mungu aliposema fa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah hakusema waambie. Hii maana yake nini? Maana yake katika swala zima la kuombwa, Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na mtu yoyote. Kwa kuombwa ni yeye mwenyewe moja kwa moja. Sasa basi, kuna adabu za kuomba dua. Muombaji dua lazima afate zile adabu za kuomba. Kwanza, taharat fi majali dua. Jambo la kwanza, adabu ya kwanza, yule muombaji dua hakikishe mahala alipokaa kwa ajili ya kuomba dua pako safi. Hizi ni miongoni katika adabu za dua. Yule muombaji dua Kisha ile sehemu aliyokaa wakati anaomba dua, ile sehemu iko safi. Mtume anasema inna Allaha tayyib la yuqbalu illa tayyib, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa lilivyokuwa vizuri. Na akasema tena Mtume, alislam nadhifu fatadhafu, Uislamu ni msafi, basi nanyi safisheni. Kwa jambo la kwanza, Muislamu lazima sehemu anayoomba dua pawe safi. Jambo la pili, istiqbal alqibla. Jambo la pili, inapendeza Muislamu pale anapoomba dua basi aelekee kibla, na 99% za dua alizokuwa naomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelekea kibla. Sina maana kwamba mtu kama atakuwa haelekei kibla akiomba dua haifai, la, isipokuwa inapendeza muombaji dua akielekea kibla. Na dua za Mtume 99% alikuwa akiomba akielekea wapi? Akielekea Al-Kaaba ambacho ni kibla. Hii ni miongoni katika adabu za kuomba nini? Za kuomba dua. Tujiulize Waislamu, sisi tunapoomba dua zetu hayo tunayafuata? Tunapoomba dua zetu tunachunga adabu za dua? Hii ni jambo la pili katika masharti au adabu za dua. Jambo la tatu, tajarrudu min almuharramati kullaha, ni kujiepusha na mambo ya haramu, na yakatolewa mfano au ya haramu min almalabis, kutokana na mavazi, wa taamu, na chakula, wa sharabi, na kinywaji. Muombaji dua lazima ahakikishe kipindi kile anaomba dua, basi mavazi yake aliyovaa yawe halali, chakula alichokula kiwe cha halali, kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Na haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ajitu, nashangaa kwa muumini ambaye amenyanyua, yamudu yadai ila samaa, amenyanyua mikono yake juu akiomba dua, wakati huo mavazi yake aliyovaa ni haramu, chakula alichokula ni cha haramu, na amekunywa kinywaji cha haramu. Mtume anashangaa, anasema huyu vipi dua yake itajibiwa? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunapoomba dua, je, wakati tunaomba dua mavazi tuliyovaa ya halali? Chakula ambacho ndugu yangu mimi na wewe tumekula cha halali? Na leo ukiangalia Waislamu asilimia karibu 80 chumo letu la chakula leo lina mashaka sana sana. Yaani riziki zetu leo tunazipata kwa njia ya ujanja sana. Riziki zetu leo tunazipata kwa njia ya ujanja, mission town zimekuwa nyingi. Mtume anasema yule ambaye anaomba dua hakikishe mavazi aliyovaa yawe halali, hakikishe chakula alichokula kiwe cha halali na kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Kama ataomba dua, dua yake itakuwa rahisi Mwenyezi Mungu kujibu. Je, tunapoomba dua sisi haya tunayapata? Hizi zote hizi ni adabu, ni adabu za mtu kuomba dua. Hizi zote hizi anapoomba dua, basi mtu achunge hizi adabu za dua. Kwanza aelekee kibla. Pili, mtu huyu ile sehemu aliyokaa kuomba dua basi ahakikishe pawe safi. Lakini tatu, vile vile ahakikishe chakula alichokula, mavazi aliyovaa, kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Hii ni miongoni katika adabu za kuomba dua. Adabu ya nne, ihdaru alqalbi ala dua. Ihdaru alqalbi ala dua. Ya nne ni kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Yaani maana yake nini? Kipindi kile ambacho wewe unaomba dua, akili yako, mawazo yako, fikra zako ziwe katika dua. Na hapa ndugu zangu ndio watu wengi tunafeli. Na hapa ndio watu wengi tunafeli. Leo mtu anaomba dua hapa msikitini, labda anasikia amin amin, lakini mkononi kashikilia Simu. Amin, amin, message inaingia, anaifungua message, mkono mmoja anatia dua, mkono mmoja anafungua message ya simu. Vipi dua yako itajibiwa? Muislamu anaomba dua au anatia dua au anaomba dua, lakini mawazo yake, akili yake inakuwa haipo katika dua. Dua yako ndugu yangu haiwezi kujibiwa. Muislamu unapoomba dua, umekaa aidha msikitini, umekaa nyumbani kwako, basi moyo wako, akili yako, kiasi kwamba yani hata kama nzi anakuja kugusa katika jicho lako hapa, una habari naye, umekaa unabija na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihdar alqalbi. Sisi jambo hili wengi tunalikosa Sheikh, tunakuwa pupa katika dua. Ndio maana mara nyingi dua zetu hazijibiwi. Leo tuko baadhi ya watu wallahi lazim tumekata tamaa kabisa na dua. Leo mtu mwambie bana, anakuhadithia bana, shekhe bana, na jambo kadha na jambo kadha bana, labda unaweza kumshauri kwa jambo hilo shekhe bana, muombe sana Mwenyezi Mungu. Unasikia hey, sijui kwa nini. Yaani haamini tena dua. Kama kuomba kaomba sana lakini hajibiwi, kama maombi kayafanya sana lakini hajibiwi. Kwa nini? Wengi wetu tunapoomba dua tunakosea adabu za kuomba dua. Jamani, achilia mbali Mwenyezi Mungu. Hata wewe leo uwe na ahadi ya kwenda kuonana na rais, kwanza utahakikisha mavazi unaivaa, utajiangalia mara mbili, hivi kweli hivi kutoka hivi. Nywele kama zilikuwa nyingi, utaingia saluni uende ukanyoe, unakwenda kuonana na mheshimiwa rais. Na hata ule ukienda pale tayari umekaribishwa, umekaa mbele yake hapa, yeye amekaa hapa, amekaa hapa. Wallahi hata ukaaji wako utakaa kwa ushuri, kwa unyenyekevu, akili yako ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anatakiwa aombe hivyo. Sisi hatuombi hivyo Sheikh. Sisi tuna haraka katika dua, hatufanyi ihdharul qalbi katika dua. Kwa hiyo miongoni katika adabu za dua ni mtu kuhudhurisha moyo wake pale anapoomba dua. Hii ni adabu ya nne katika adabu ya dua. Nyingine ya tano, na hii ndio mtihani mkubwa sana, almusharakat alashrar. Hii ndio nzito Sheikh. Dua zetu hazijibiwi ni kwa sababu ya kuchanganyika na watu wabaya. Hapa ndo kwenye mtihani mkubwa sana Sheikh. Tunaweza tukaomba dua msikitini hapa, lakini ndani mwetu kuna waovu ndani, na huwezi kujua kama huyu ni mbaya, huwezi kujua Sheikh, hatujuani. Kuna kisa ndugu zangu kimetokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Kulikuwa na uhaba na ukame wa